Viongozi wa upinzani wameikashifu serikali ya Rais William Ruto kwa juhudi za kutaka kuwatimua makamishna wanne wa tume ya IEBC waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema yuko tayari kuwaongoza Wakenya kupinga hatua ya kutimuliwa kwa makamishna hao, akitaja hatua kuwa kisasi cha siasa. Stephen Letoo sasa anaarifu.
Hata kabla ya kuku kumeza punje ya mtama, vinara wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wamejitokeza wazi kupinga mchakato wa kuwapiga teke makamishna wa IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi, wakitaja hatua hiyo kama ya kulipiza kisasi.
The UDA administration has proceeded on a path of impunity, witch hunt, and revenge. Their target has been the institutions and individuals the regime thinks did not dance enough to its tunes during the campaigns. The regime has also targeted those it believes it cannot trust to dance to the UDA's tune in 2022-2027 elections.
Odinga, Karua na Kalonzo wakisema hoja za kuwaondoa ofisini makamishna hao pamoja na vikao vilivyoanza rasmi leo tayari vina matokeo yanayoegemea msimamo ya Kenya Kwanza.
A process whose outcome is predetermined is already underway at the Justice and Legal Affairs Committee of the National Assembly. This revenge mission of selective injustice is being steamrolled by none other than the speakers of the National Assembly and the Senate and Mr. William Ruto.
Muungano wa Azimio sasa unatishia kupuliza kipenga kwa wafuasi wake kujitokeza kuwatetea makamishna hao wanne.
The injustice being inflicted on the IEBC commissioners, if it proceeds as currently conceived, will mark the beginning of a massive pushback against the Ruto and those who think like him by the people of Kenya. We will openly and robustly lead that pushback.
The country is beginning to get together. But it looks like our friends want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country? Cry, my beloved Kenya.
We will not tire to remind Kenyans that if we drop our vigilance, we are in for a ruthless dictator than we have ever seen and than that has not been witnessed in this region.
Kulingana na vinara wa Azimio, muhula wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati umetimia na anapaswa kuwa kwenye likizo ya lazima na mchakato wa kuwatafuta makamishna wengine watatu wa tume hiyo kuanza.
Chebukati's term ends in January. And instead of forming a panel, William Ruto is busy trying to have the act amended so that he can have a selection panel that will create a commission after his own heart. The commission is for all Kenyans, not for one person.
The Ruto administration supports this conspiracy because it wants to pick a set of user-friendly commissioners to complete the capture of IEBC for the 2027 elections.
Vinara wa Azimio sasa wanawataka makamishna wanne wakiongozwa na Juliana Cherera kutofika mbele ya kamati hiyo bungeni, wakitaja vikao hivyo kama vya kisiasa na vya kulipiza kisasi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.